Kia, mwanaume wangu ni Daha. Ulielewe hilo kabisa. Uko tayari?
Sio Aisha, call me boss. Au hujui kama mke wa bosi naye ni boss?
Samahani bosi.
Share zangu 40% nimeziuza kwa Melissa.
And this is too much. Kwa nini mama afanye hivyo lakini?
Hivi madam, unadhani penzi la shombo shombo unaweza ukaliepuka? Simuona viuno ambavyo alikuwa anakupa baba. Yaani hapo utarudi tu.
Hisa kamuuzia Melissa kwa 40% zote zilizobaki. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mmiliki na mwenyekiti wa hii kampuni ni Melissa.
Mwanangu, leo umekumbuka kwenu.
Mama basi na wewe ushaanza gubu lako hivyo.
Sasa hapo mwanangu, gubu la nini? Na mimi ndo nakwambia ukweli.
Dawa zinakaribia kuisha mama. Yaani hali inanitesa sana mama yangu.
Shukuru mwanangu na akili zako. Unajua zamani ilikuwa mbaya zaidi. Na zaidi ushukuru umeenda hospitali mapema mwanangu.
Hata hivyo mama anahitaji msaada wako. Jafari anahitaji mtoto.
Haya, umemjibu nini? Eh? Na umekumbuka ushauri wa daktari lakini?
Yaani hapo mama ndo ninapochoka mimi. Sielewi kabisa na Jafari hanielewi mimi. Nifanyaje sasa mamangu?
Mwanangu, rudi tu nyumbani. Maana hata yule mama yako mkwe yule hakutaki. Wewe unapoteza tu muda mwanangu.
Lakini mama, tunapendana mimi na Jafari. Inatosha.
Mwanangu, moyo wa Jafari uko kwa Zuhura. Maana hata mama yake mwenyewe Jafari amenipigia simu. Sasa mwanangu, mimi nakwambia tu unapoteza muda.
Hana hata tofauti na mfamaji mama yangu. Anatapatapa tu.
Mwanangu, rudi tu nyumbani kwa usalama wa afya yako ya akili.
Mama, una nini lakini? Yaani mpaka utaje hiyo afya ya akili. Upoje sijui lakini. Ah.
Huwezi kukimbia ukweli mwanangu. Sawa? Wewe ni chizi fresh. Sawa?
Pole sana bosi, nimechelewa kidogo.
Usijali, hata hivyo kazi hazikuwa nyingi kihivyo.
Asante sana bosi.
Nenda kaendelee na ile kazi niliyokupa jana.
Nimeshaimaliza ile kazi, nasubiri tu kuwasilisha ripoti.
Oh. Basi sawa, nenda kaendelee na kazi. Nitakuja ofisini kwako baadaye.
Haya.
Nimekosa la kuongea kiukweli.
Huyo ndo mama yako sasa. Ndo maana nataka RK aje tujadili.
Niona kazi kubwa sana na mama. Nafahamu hawawezi kuja.
Kwa nini umsemee? Hebu mpigie bro.
Jafari, mpaka nakwambia hivyo, nimeshaongea naye. Amesema hawezi kuja.
Haya ni makusudi kiukweli. Mambo ananifanyia hivi.
Sikiliza, acha kulalamika. We jaribu kuendelea na kazi tu.
Modi imetoka bro kiukweli. Mama yangu mzazi. Kweli.
Ndio ameshatokea ndugu yangu. Kinachotakiwa ni kupambana na kuweka vitu sawa.
Leo ulimuona ofisini?
Hapana kiukweli. Kwani alikwambiaje?
Yaani sijamuona hata kidogo. Nashangaa lazima aje nyumbani.
Leo hajafika ofisini kiukweli. Au kama amefika mimi sijaonana naye kabisa.
Sasa atakuwa wapi jamani? Ila Di naye.
Sasa mdogo wangu, umenileta huku unataka kuongea na D. Unataka kuongea naye nini?
Nina mambo yangu nataka kuongea naye. Kwa hiyo wewe subiri tu.
Ungejua mwenzako nimechoka na kesho kazini.
Yaani ni muhimu sana jambo ninalotaka kuongea naye. Wewe hujui tu.
Ungeniambia sasa ili nikushauri. Mimi ni mkubwa kwako ujue.
Dada, hebu acha wasiwasi. Tumsubiri tu Di, hapa ni kwake.
Kwa hiyo tunamsubiri hapa hadi saa ngapi jamani?
Haya, basi wewe nenda, mimi nitamsubiri.
Una enjoy massage lakini?
Una hatari sana Di. Mapenzi ya siku moja sijayaona.
Kwani ina maana uniamini kama nakupenda?
Umenitamani na sio kunipenda.
Sio kweli. Mimi nakupenda sana. Alafu wewe ndio utakayenifanya nipigane na mtu kisa wivu.
Sio kweli. Mimi nampenda sana Jafari. Na siku akirudi katika himaya yangu, huna chako kwangu.
Madam, lakini usinifanyie hivyo please.
Di, nipo serious ujue. Mimi nina malengo yangu. Na kwako nipo kupoteza muda tu na kujiliwaza. Ukweli ndio huo. Tena ushukuru nimekupa nafasi mara zote kuwa karibu na mimi.
Sawa basi. Nimekubaliana na wewe. Ila naomba nafasi kipindi hiki.
Nafasi ndo kama niliyokupatia hii Di. Nimekupa penzi ofisini hadi huko nyumbani.
Asante sana pia. Ila natamani niendelee kubaki hapa.
We, ubaki wapi? We jiandae tuondoke sasa.
Melissa, kwani kuna mwenzangu ambaye anakuja?
Angekuwepo ungemuona muda wote. Aya, jiandae ondoke.
Okay basi nisikilize. Naomba japo kimoja tu cha mwisho. Maana nakumisi muda wote ujue. Alafu Di Junior huku ananisumbua balaa bwana. Please, japo kimoja tu cha mwisho basi. Alafu niondoke, sawa?
Mdogo wangu, nimechoka kusema ukweli. Nionee huruma basi.
Dada, ili nilokuletea hapa ni muhimu sana. Wewe hujui tu.
Ungeniambia kwanza nikushauri. Mangapi tunaongea lakini
Ni mengi. Lakini ushangae ili sijakwambia. Hebu nielewe basi.
ikizidi nusu saa jaja, mimi naondoka. Leo sijisikii vizuri kabisa.
Hiyo ni sababu tu unanipa. Wewe vuta subra, atarudi. Kwani hapa si kwake?
Sawa, ila mimi nina nusu saa peke yake.
Haya sawa, mi pia asipokuja nitaondoka, maana hata hapa kuna mbu.
Sawa, tusubiri tuone iko kitu. Maana
Sawa. Au una miadi na Dafa nini ndo unamuwai?
wala nisingekuja kama ningekuwa na miadi naye.
Leo nitaondoka, lakini kwa muda ambao nitahitaji mimi mwenyewe.
Muhimu uondoke tu. Nataka kulala.
Sawa, hakuna shida bwana. Wewe nenda kalale. Muda wangu ukifika mimi nitaondoka tu, wala usijali.
Jafari anataka nini leo?
Mbona umejifikiria kufungua mlango?
Nashangaa umejuaje kwamba niko hapa.
Always najua huna pa kwenda zaidi ya hapa.
Usiishi kwa kukuremisha Jafari. Life linabadilika. Oh. Karibu, naweza kukupatia ya kwako.
Hii inatosha, usijisumbue.
Haya, twende ukalale. Ni usiku sana saizi.
We nenda tu, mimi sina usingizi.
Sasa unalia nini? Unajua wewe unayatafutaga mwenyewe, ila unielewi tu.
Kwani kuna ubaya mtu kwenda kwa mpenzi wake jamani?
Ubaya upo. Uone umejisurprise mwenyewe. Hayo mambo achana nayo.
Yaani hata kwenye simu hapatikani.
Usimchunguze bata. Unachokifanya wewe ni kumchunguza bata.
Sawa, nimekuelewa.
Twende ukalale. Ni usiku sana saizi.
Mi sitoki hapa, wewe ngoja nimtafute tu hewani.
Twende utamtafutia ndani. Unajua kesho nitakiwa amke asubuhi na mapema.
Nimekwambia nenda kalale. Mimi siondoki mpaka niongee na D jamani.
Yaani wewe ni mbishi. Haya. Usiku mwema.
Mbona angalia hivyo? Na umesimamia umewima. Ndio nini sasa?
Umefuata nini wakati una mke wako?
Wewe pia si mpenzi wangu? Na nakupenda au?
Au nini? Jafari, umekuja kuniletea shida eti?
Please. Nimekuja kulala leo siku moja tu basi.
Ha, hapana kwa kweli Jafari, huwezi kulala hapa. Naomba uondoke tafadhali.
Kivipi yani Melissa? Unipendi tena au?
Nakupenda sana Jafari, ila leo imekuwa ghafla mno. We need to talk more about it.
Uko seriously au? Please.
Jafari, namaanisha huwezi kulala hapa. Ni usiku sana, naomba uende.
Okay. Sawa, mimi nitaondoka. But naomba masaa mawili tu.
Jafari, naomba unielewe jamani. Nataka kulala kesho kazini. Eh? Ebu, naomba uende. Naomba uende. Kesho kazini jamani Jafari. Eh. Umeona ubishi wako lakini.
Nakwambia uje hapa.
Jamani, unanilaumu tena? Wewe ndio ulikuwa unafurahia viuno vyangu huku ukiniambia najua.
Sikupendi wewe. Namtaka Jafari.
Nalijua hilo. Lakini haya yote umeyataka wewe. Kwani nani alomtaka mwenzie?
Yaani sio ofisini. Ukitakiwa kuja hapa.
Okay, sawa. Mimi ni mbaya. Naomba nisamehe.
Ndio uende sasa Di. Maana sijapenda hata kidogo. Na leo ilikuwa siku yangu nzuri sana, hujui tu. Naomba uende.
I'm so sorry mpenzi. Sawa. Naomba nisamehe. Na nitaenda, ila nahitaji uwe sawa kwanza.
Mimi ni bosi wako. Usisahau hilo. Naomba uende.
Sawa. Nikutakia usiku mwema basi.
Kwa hiyo ndio hutaki tuende kulala? Tuende tukalale mpenzi, samahani sana.
Nipo nje tu hapa napunga upepo.
Hapana, ni usiku sasa hivi mpenzi. Please basi tuingie ndani. Niko tayari kwa mtoto.
Hao yalishaisha mke wangu, sawa? Mimi nikisikia usingizi nitakuja.
Mimi siwezi kuingia ndani hadi wewe uingie ndani. Tafadhali. Twende ndani. Sasa unanikasirikia jamani, hilo ni jambo la kuongea tu mume wangu.
Kuna mahali mimi nimekwambia nimekasirika? No wife. Mimi sijakasirika.
Basi twende ndani kama hujanikasirikia. Twende.
Shemegi mzima. Namtafuta Zuu hapatikani.
Zuu amelala asubuhi hii, maana amekutafuta sana jana, hukuwa unapatikana.
Samahani shemegi. Naweza nikamuona. Ni muhimu sana kumuona mpenzi wangu.
Shemeji, nimekuambia Zuu kalala asubuhi hii, hem kuwa muelewa basi. Msubiri akiamka utamuona. Maana ameniomba masaa mawili ndo nimwamshe.
Unajua nini shemegi? Umeme uliisha kwangu. Kwa simu ikazima, ndio maana alikuwa sipatikani kabisa.
Umeme ulizima? Kivipi?
Ndiyo shemegi. Sikuwa na keshi hata kununua umeme. Kwa ndio hiyo sababu ya simu kuzima na ikawa sipatikani siku nzima.
Mimi na Zuu jana tulikuwa kwako. Umenielewa eh? Na tumekaa pale lisaa lizima. Na umeme ulikuwepo na mlangoni kulikuwa na kufuli. Haya, una lingine?
Da.
Mpenzi, kwema, umepatwa na nini? Mbona ulikuwa upatikani lakini?
Hey, I'm so sorry mpenzi wangu. Unajua simu yangu jana ilizingua system charger. Alafu nilikuwa kwa bibi, alikuwa anaumwa sana.
Pole sana aisee. Unajua nilipatwa na wasiwasi hadi nikaja nyumbani.
Oh, pole sana mpenzi wangu.
Nimechoka sana. Unajua nimesikia sauti yako, nimeamka haraka haraka.
Yeah, Zena aliniambia kwamba umelala asubuhi. Pole kwa hilo.
Nilipatwa na wasiwasi baby.
I'm so sorry mpenzi wangu. Basi nenda kapumzike. Nakupa japo masaa mawili, alafu nitakupitia twende job, sawa?
Kasemaje? Mbona hakuwepo nyumbani?
Dada na wewe.
Vibaya kuuliza au?
Alikuwa kwa bibi yake. Bibi yake anaumwa sana na simu yake ilikuwa imezima chaji. Mbona umeganda hivyo dada? Kuna nini?
Ingia ndani kapumzike.
Haya, ushanifikisha sasa mpenzi. Wewe rudi nyumbani tu.
Hapana bwana. Mimi leo nataka tushinde wote my love.
Aisha, lakini hayo sio makubaliano yetu lakini. Utanifanya niwe na kuogopa.
Unaniogopa na nini sasa? Eh? Kwani vibaya mimi kuja huko?
Kumbuka hapa ni ofisini. Na mimi nahitaji nifanye kazi kubwa sana hapa.
Sasa kwani mimi nimekukataza? Mimi sijakukataza. Wewe fanya tu, mimi nakuangalia. Kwani unaogopa nini? Unajua mimi sikuelewi.
Hii kampuni kwa sasa sio yetu tena. Na inamilikiwa na Melissa. Sikilize, naomba unielewe. Mimi sio mmiliki tena wa hapa. Hem, niondoka, nataka nifanye kazi za watu. Hem, nenda.
Hello?
Hey madam. Jafari amefika.
Safi. Yupo na nani? Maana naona CCTV zimezimwa na sio kawaida.
Yupo na mke wake Aisha. Wapo tu wanapiga story.
Aisha kafuata nini ofisini na yeye?
Da, madam. Hilo swali ni gumu sana kwangu kulijibu.
Okay. Ufuatilie mpaka mwisho. Mimi nakuja sasa hivi hapo ofisini.
Okay, sawa madam. Haina shida. Nimekuelewa. So mpenzi wangu, mbona umekasirika? Kuna shida gani?
Wewe mbona umeniambia vitu viwili tofauti?
Kivipi?
Dada umemwambiaje?
Nisikize mpenzi wangu. Ni kweli nilimueleza vile.
Sasa kuna haja gani mimi kujieleza kwake? Kwa nini nani wangu kwangu? Na ndio maana nikamdanganya. Au nataka niwe najieleza kwake kwa kila kitu? Na mpenzi wangu.
Nimekuelewa mpenzi.
Usiona ni hukumu basi mpenzi wangu. Utanifanya niwe nakuogopa sasa.
Haya sawa, nimekuelewa, yaishe. Maana na wewe nakujua.
Okay basi, tuanze tu kazini.
Sawa, ila naomba kama dakika kadhaa tuongee jambo.
Mpenzi, please, muda umeisha. Alafu nahitajika kazini ujue.
Babe, ni muhimu, nahitaji muda mpenzi.
Zuu mpenzi wangu, naomba basi nielewe. Natakiwa tuwahi kazini. Alafu najua sasa hivi boss ni Melissa.
Melissa kivipi?
Sikia mpenzi. Mambo ni mengi sana. Hem, twende kazini alafu nitakueleza kila kitu, sawa?
Sasa mbona umenuna? Ndio hujapenda kabisa kweli?
Unataka kuniweka matatani mwenzangu?
Unajua una matani sana wewe. Tokea lini Melissa akawa mmiliki wa hii ofisi?
Toka lini mimi nikakudanganya? Naomba unielewe basi.
Kwa hiyo uko serious kabisa mpenzi? Eh? How Melissa awe mmiliki wa hii kampuni? Eh?
Huamini nini sasa Aisha?
Aisha, mama ameuza hisa zake zote kwa Melissa na ndiye mmiliki halali wa hii kampuni. Kwa hiyo mimi, Dafa na Rakei tuna 20% tu.
Nadhani utakuwa umesikiliza na kuelewa vizuri sana tu.
Nimeelewa vizuri. Jafari, kwa nini mama afanye hivi lakini?
Sikia wewe, hapa sio mahali pake pa kuongelea hilo swala.
Umemjibu vizuri sana Jafari. Ipo hivi, mimi ndo bosi hapa kwa sasa. By then, umefuta nini hapa ofisini?